You are watching The Yagomba TV. Please subscribe.
Usisahau kusubscribe kupitia YouTube yangu channel. Lakini vile vile pia unaweza kunitafuta katika namba yangu ya simu ambayo ni 0762956366. Make sure umesubscribe kupitia YouTube channel, lakini vile vile ujifunze kuhusiana na mafunzo haya ya ujasiriamali ambayo nakupa mtazamaji wa Yagomba TV. Labda leo hii nataka nizungumzie kuhusiana na joto kwenye vifaranga. Ni kweli tunakubali kwamba kuna wafugaji wengi ambao unakuta wao wanakuwa na vifaranga aidha wameagiza ama wengine wanatotolesha. Lakini je, ni joto gani ambalo linafaa, joto linalofaa katika kuwalea vifaranga? Nikaona leo hii nikusogezee. Lakini kabla sijaendelea zaidi, nikwambie tu kwamba sasa hivi unaweza kupata perfect ambazo zina masomo, ina notes za masomo haya ambayo nakufundisha na mengine ambayo nimeweka kwenye TV yangu ya Yagomba TV. Kwa hiyo unaweza kujipatia nakala hiyo popote ulipo, unaweza kutumia kupitia WhatsApp kwa maana ya njia ya PDF kama uko mbali, lakini vile vile pia kupitia Perfect zenyewe ambazo zimeandaa masomo haya kuhusu ufugaji kwa ujumla, madawa, magonjwa, namna ya kuweza kuepuka, utengenezaji wa chakula na mazingira yote unaweza kuyapata kupitia Yagomba TV, mtazamaji wa Yagomba TV. Kwa hiyo leo hii nataka nizungumzie kuhusu joto kwenye vifaranga. Joto ni nalo pia na sifa zake katika mwili wa kuku, lakini hapa nataka nizungumzie kuhusu kwenye vifaranga tu kwa siku hii ya leo. Kubwa zaidi katika joto, mtazamaji, katika siku ya kwanza joto linalofaa ni nyuzi joto 35. Nyuzi joto 35 ndio linalofaa ambao wanapaswa kuweza kuandaa pale sehemu ambapo wanapotakiwa kufika, hapo wanapotakiwa kukaa. Lakini vile vile pia kuna juma, hilo ni juma la kwanza. Juma la pili kiwango cha joto kinapungua. Juma la pili ni kwamba kiwango cha joto kitakuwa ni nyuzi joto 33. Nyuzi joto 33. Hiyo ni katika upande wa juma la pili. Lakini juma la tatu vile vile pia kiwango cha nyuzi joto inatakiwa ukipunguze mpaka 31 centigrade. Lakini vile vile pia kwa juma la nne kiwango cha joto pia inatakiwa kipunguze mpaka nyuzi joto 29. Wiki ya tano nyuzi joto inabidi uipunguze tena kufikia 27 centigrade, ambayo hiyo itakuwa ni maximum. Ni maximum. Na namna gani tunaweza tukagundua kwamba hapa tumepunguza hilo joto, hapa hatujapunguza? Sikiliza hii mtazamaji wa Yagomba TV. Lakini nikumbushe tu usisahau kusubscribe kupitia channel yangu pia. Kama utahitaji kunitafuta basi namba yangu ya simu ni 0762956366. Itapita kwenye screen yako hapo, utaweza kuiona mtazamaji wa Yagomba TV. Tutajuaje? Kuna kipimo kinaitwa ni kipima joto au kipima nyuzi joto ambacho utasimama mita 4 kwenye kupima. Unapotaka kupima sentimita 4 unasimama, unaweza kupima. Kwa hiyo kitaweza kusoma pale kwamba ni kwa kiwango gani ambacho tayari kitasoma pale kiwango gani cha joto ambacho kinakuwepo sentimita 4. Unasimama sentimita 4, wenye rula wanajua sentimita. Unapopima pale sentimita unazijua. Kwa hiyo unaweza kuweka chini umbali wa hapo ulipo na mazingira yale ambayo umetengenezea vifaranga wako wakae sentimita 4. Baada ya hapo unakiweka kile kipima joto pale, unanyosha kipima joto pale, basi moja kwa moja utaweza kuona kinachosoma pale ile nyuzi joto iliyopo pale. Kwa hiyo kupunguza, kuna namna nyingi ya kuweza kupunguza, kama unatumia taa ama unatumia mkaa,
You are watching The Yagomba TV. Please subscribe.